Jeshi la Polisi nchini limetoa rai kwa wazazi na walezi kuhusu suala la kuimarisha malezi ya familia hususan katika eneo la ukuaji wa watoto ili kuepusha kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu pamoja na kuepusha kufanyiwa vitendo vya ukatili. Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa polisi CP Dr. Ezekiel Kiogo kutoka Kamisheni ya Polisi Jamii, Dawati Ushirikishwaji wa Jamii, Makao Makuu ya Polisi Dodoma, wakati alipotembelea kituo cha kulelea watoto wenye uhitaji mbalimbali kiitwacho Chigongwe Family, ambapo jamii imetakiwa kutowatelekeza watu wenye uhitaji na badala yake kuendelea kuwasaidia.
Tunaishirikisha jamii katika masuala mazima ya kuzuia uhalifu katika hatua ya awali kabisa, mapema kabla haujatokea. Na kwa nini jamii tunashirikiana nayo? Kwa sababu kwenye jamii ndio kuna changamoto, na kama nyinyi wenzetu mnaona mnabaini changamoto ambazo ziko mitaani na nini. Kwa hiyo ili sisi kama jeshi la polisi kwenye masuala ya ulinzi na usalama lazima tushirikiane na jamii. Kwa hiyo kwenye engo ile ya kuzuia hiki kilichofanywa leo na Manyunyu Foundations na wadau wengine, na sisi tukaona tuungane nao kwa sababu mmetazama mbali kuona kama jamii hii ya watoto aidha waliotoka kwenye mazingira magumu, wengine ukatili, wengine changamoto mbalimbali, kizazi hiki kingeachwa, maana yake tungetengeneza wahalifu wakubwa ambao wangesumbua taifa hili baadaye. Lakini kwa ajili ya muono wa kuona kwamba hapana, lazima jamii tushirikiane kuhakikisha kwamba tunabaini kwamba hawa wakiachwa wanaweza kuwa changamoto kwenye jamii. Ndio hiyo tunasema kwenye hatua ya awali ya kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Kwa hiyo kituo cha Shukrani mmeliona hilo katika hatua ya awali, hamkusubiri watoto waingie kwenye matukio. Sisi jeshi la polisi tunajenga mahusiano na jamii, ndio maana tupo, na kama idara yetu ilivyo ni kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kuziona changamoto ambazo ziko kwenye jamii. Lakini ili kutatua changamoto zinazotokea kwenye jamii kama za watoto wa mitaani na nini, kama makundi mengine ya kihalifu, hatuwezi kufanya peke yetu, kwa ushirikiano na jamii. Unaona taasisi hizo, unaona watu wa habari, unaona wapi wapi, na taasisi za kiserikali, ustawi wa jamii na wengine, kwa pamoja, kwa partnership yetu ndio tunaweza tukatatua changamoto za uhalifu. Lakini nitoe tu rai sasa, nao nitoe swala la msingi kabisa kwamba ni kitendo ambacho kinasikitisha sana kwa wazazi, kwa makusudi. Wewe kama umekaa ukapanga kuona unamleta mtoto duniani, basi uwe una wajibu wa kumwangalia tena kwa umakini kabisa kabisa. Yaani usifikirie kwamba utamleta mtoto duniani alafu utamwacha azagae mtaani watu wengine wamchukue. Hiki kitendo ni kibaya kabisa.
Tumetoka katika mazingira magumu mitaani, hamna watu wanaotufuatilia, lakini mpo nyinyi, polisi wetu wapendwa, jamii kama nyinyi mnaotupenda, mnakuja kutembelea, na wengine wengi waliokuja hapa tumewaona jinsi walivyo, tunatamani kuwa kama wao.
Jeshi la Polisi hasa Tanzania lipo tayari kuwalinda watoto. Msihofu, msihofu kabisa. Kikubwa tu muweze kutoa ushirikiano. Ukiona kitendo chochote ambacho ni cha ukatili, unapaswa kukiripoti. Kama hapa mko kituoni hapa, ukiripoti kwa walezi wenu, usikinyamazie. Hata kama anakufanyia rafiki yako mwenzio huko mnakolala, wajulishe walezi wenu.